Aje wadau.
Aje aje.
Aje aje.
Aje aje.
Nataka hiyo energy. Aje wadau.
Aje aje.
Ah, mashallah.
Mashallah.
Episode
Inshallah 17.
Episode 17.
17, ndio.
17.
Karibuni tena.
Tuko 17. Yeah, tuko 17. Sijui kama mnaweza ona hii jezi imeandikwa 17.
Ah, imeandikwa Power Last.
17.
Lakini pia unapenda tu kujigamba.
Mimi ni majigambo.
Kwenda ndo maana.
Ni usiko na wivu. Unaona kwa hii life tulisema friendship.
Tunaintroduce five.
Mimi si best yako.
Oh, wewe ni mtu tunajuana tu.
Watu tunajuana tu. Hata sikujuani.
Ama wewe ndio unanijua?
Mimi hata sikujui.
Kondoo.
The goat.
Leo tuko na mtu serious kwa set, at least finally God ametupata director.
Na amevaa jeep.
Director. This is the guy behind our videos, our sound.
Na ice.
Anaitwa Fanny, anaweza jiintroduce.
Mimi naitwa Fanny.
Alafu kudu ndio kabisa.
Leo niko kwa hii set episode 17. Na itabamba.
Itaweza.
Itaweza.
Unapatia maguest, ma viewers unawapatia zawadi after the show. Wakae tuned.
Wanajua.
Wakuje studio, wakuje shoot.
Wakuja wapige picha.
Bana.
Na anakuanga poor in talking.
Picha ni legit.
Alafu I have my friend Glenn alidai.
Lakini ajali
Lazima nijidai.
Mkongole, wapatie kikongole.
Le cadre.
Lekadre.
Yeah.
Ya.
Kupe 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 kupe.
Baba.
Deadly, deadly, deadly. Leo show itakuwa moto. Ya, nacheki ma guest, nacheki tuko 1 2 3 4 5, tuko itaweza, show itaweza.
Fire.
With these five people, five.
Yeah, high five.
Sawa, high five.
Very nice. Thank you.
So, da.
Na watu waheshimiane.
Huwezi leta vitu za behind the scenes zilete kwa set. Last time nakumbuka last week wenye mlikuwa mnaongea hapa mnasema sijui nyinyi mnafaa mkuwe vichwa. Sasa nyinyi ndio mnafaa mna provide ya wanaume. Ndio.
kwa tulikuwa process ya kuongelelea roles.
Yeah.
Yeah.
Gender roles, ndio? Juu inakam at a point yenye gender equality na iliingia sana, but ikifika kwa provision, that's where we draw the line.
Mnadate akina nani?
Niko na instance, huyu jamaa
Jamaa mgani sema ni wewe.
si mimi.
Person X or Y.
Wewe ni kondoo. Huyu jamaa waliachana na the wife wakiwa na watoto wawili. So si court ikasema huyu jamaa ashughulikie the fees. So huyu jamaa ana around 100,000. Akakuwa akishughulikia for a year. The next year huyu madam yeye anashughulikia hizo insurance ya medical. Medical sijui inakuwa 5000 per year ya watu wengi. Yeye anashughulikia hiyo, jamaa anashughulikia nini ya watu school fees. Huyu madam bila consent ya huyu mzae yake na akashift watu wengi to an international school which wanalipa 500,000 per term. Kidogo kidogo si mzae akatake a step back. Si huyu madam akasema huyu jamaa aprovide family. So akasema hafai kuwa na watu wengi. Alafu sasa huyu mzee mwenye alipata, mwenye huyu dem mzee alipata ana provide ya family. So huyu jamaa akaambia siwezi kuwa na provide ya family na unakuja kuona una watoto. So unaona, nani ako na makosa?
Sina makosa pande.
Sina makosa we.
Unaongea na mapuga.
Sasa
Ngoja, imefilika ni baba anaongelesha watoi wake.
Ameongea hapa ndio katikati. Namuuliza tu swali ya maana.
Nikaa ulikuwa unatuadvise.
Imefilika baba anaongelesha watoi wake.
Si ndio? You guys not
Na umejaa maji kwa kichwa.
Sawa. Ama juu ya ndimu.
cheza chini ya maji.
Okay, babu.
Yes. Hapa mleta gaidi, magaidi.
Wagaidi ndo wamekaa.
Tutawatoa kwa issue.
Atu mind.
Mna heri. Okay.
Atu mind.
Nyinyi mnaonaje hiyo, like, kama what's your thought process on it? My learned friend Onesimus.
Eh?
Wewe.
My learned friend Onesimus.
Eh?
What's your take on it?
Hebu uliza tena.
Take your take
About?
on it.
We, mmelewa before show.
Zi.
Uliongea sana. Hebu uliza mwingine.
Bado tu tena, umeongea sana.
Hebu uliza mwingine. Hii unasemaje? What's your take? Unajua uliongea sana.
Ongea.
Alikuwa ameongea sana.
Between mama na baba nani ako na makosa hapo?
Alikuwa ameongea sana.
About
Mi naona.
Like si mama mzae mwenyewe amekataa kunini.
Najua mi naona. Naona.
Okay, unaona. Okay, wewe hebu ona kwanza.
I see.
Acha one kwanza.
Hebu ona tena.
Unaona aje? Ah, wewe ndo anaona. Hebu ona kwanza.
Amesema
Mzee.
Producer nisaidie Bible.
So
Sema A, kila mtu aseme A. Z.
Ngoja. Unajua nani alikuwa anaona?
Na si
Unaonaje?
Wewe ulikuwa unaonaje?
Okay.
So
Show me your friends and I will show you yours.
Wa
okay.
Funny.
Nirudie ama rudia.
unaweza rudia.
Fanya na ako na maoni.
Nirudie.
Unaweza rudia.
Funny.
Ah, hiyo story ni long walai.
Ndio imekuwa
Hiyo story ilikuwa long. So
Hiyo story
haya.
hebu weke short.
ni hatuwezi, haiwezi.
Nyinyi haya.
Ah,
Nyinyi
Haiwezi.
sawa. For instance,
mna for example, you guys are together.
Okay, bora sina wewe sawa.
You guys are together.
Thank you.
So you separate, you have two kids. You take the kids, the court says he'll have to provide for
we have kids.
No, we don't have.
the school fees for the kids' education, while you have to provide for the insurance, medical insurance.
Mm-hmm. Okay.
The guy earns 100,000 per month, so he's able to manage a public school for the kids.
Take out 150.
Okay, 100,000 per month.
150.
Okay.
100,000.
150.
Huwezi fika 150 na kichwa yako. The guy earns 150,000 per month, so anaweza kuprovide for the public education for the kids.
Okay, let's continue with the English.
He provides for the public education for the kids, 100,000.
Mm-hmm.
This woman, which is you, this wicked woman, goes takes the kid.
I'm a wicked woman.
The second year, he takes the kids to an international school.
Mm-hmm.
Each term is 500,000.
Mm-hmm.
Comes back and says the guy does not provide for the education.
Wacha ikae bana.
The woman bana.
Wacha ikae. Ndio maana ameenda excess. Hiyo ni excess.
Ameenda sana.
Hiyo ni sana.
Okay, but I think umeacha hii part ya he got another guy mwenye ana provide for the family, sawa?
Kaiwezi.
Mm-hmm.
And now the woman anasema like ameweka restriction ya huyu mwanaume asikuje kuona watu wengi.
See, the woman anaweka restriction. Umeenda kwa the guy has money, so ndo analipa fee. So huyu jamaa anasema hapana, mimi siwezi kuwa nalipa fee na mwanaume anakuja kuona watoto.
So definitely there is a restriction. Yeah, huyu mwanaume mwingine asikuje kuona watu wengi.
Yeah. Which is unfair, si ndio?
Okay, right?
Yeah.
Mi nafikiria I think huyu mwanaume after ameona watu imetransferiwa angeongea na the lady, amwambie, "Hey, I'm not able to pay this amount of school fees."
Mm-hmm.
Sawa? And after that, huyu mwanamke angemwambia, "It's okay, step aside." Ama angemwambia, "Hapana, mimi watoto wangu nataka wasomee wapi?" Na the guy amwambie, "Lipia watu school fees." I think lack of communication ime lead to.
Si communication ni tuseme like kuna watu wakiachana makosa kubwa inakuwa ya nani?
Yeah. Mwanaume always.
Bwana.
Hmm?
Bwana.
Mwanaume.
Mwanaume, si ndio? Of which hata usiposikia story, ukisikia watu waliachana unasema ule mwanaume alicheat, si ndio? Of which hiyo ni psychologically incorrect. Like watu wanaiweka hivyo, si ndio? Unaweza pata huyu mwanamke alikuwa very toxic. Ukiangalia hii situation, is a toxic situation, right? Because at the end of the day tumeachana, but watoto wangu wataremain kwa watu wangu, si ndio? So I think as ladies, as women, like you guys should be considerate.
But I think hatuwezi lay on one side, because if these guys communicated wakiwa wote, I think kungekuwa na a solution. Either the man a step aside, sawa, ama juu huyu mwanaume alisema anaweza provide watoi awapeleke shule yenyewe na yeye anaweza afford, sawa, which is very correct for the court.
Mm-hmm.
So unaona? So I think communication ndio ilifanya wase walead to the court again, because mwanamke ataki, like yeye anataka watoto wake waende international school, na yeye mwanaume yeye hajui kama watu walitransferiwa, so akituma do anatuma do less.
Mm. Okay.
Huyu mwanamke akajump into conclusion. So I think kama wange
Oh, okay.
communicate, I think wangekuwa na very good solution.
Mm. Wewe Glen, take yako ni gani? What's your take?
Sina take.
Kuna risia.
Mm-hmm.
Okay. To me venye naona
Mm-hmm.
like time huyu mama watoto aliamua kuwapeleka international school, alikuwa amebonga na baba watoto ati anawapeleka international school. Ama juu mi according to mimi nilikuwa baba watoto, si nilikuwa nishasema ati naweza afford public school according to my salary.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
So time ameamua kuwapeleka international school, kumaanisha kuna venye hadi yeye mama watoto kuna venye anaweza afford hiyo do kama hizi niongelesha ama hizi communicate.
Mm. So do you think this guy is a deadbeat dad?
Azi, zi, not really.
Deadbeat.
Unajua yeye
Ilikuwa in agreement.
Not really.
anajibonga according to chenye ana earn.
According to
Mfuko
Mfuko yake.
Mfuko yake.
yake.
So madam aliwapeleka shule ndo atese huyu jamaa.
Kitu kama hiyo.
Anajua earnings za huyu jamaa.
But
Kitu kama hiyo.
Hiyo ni ufala.
Ni ka punishment yani in short.
mimi for me mi vitu toxic zinanifanyanga so sick.
But indirect. Like e.g.
Like toxic lyrical.
E.g.
Sasa.
E.g.
Si hiyo story.
Niulize swali, nyi wanaume, do you feel kuanza one nil it's necessary?
Tuulize hiyo swali. Onesmus.
1-0.
What's your take kuanza one nil? As in wapata mama pale ana mtoi, ushampenda, ushabambika naye.
Unaweza explain ya unaweza oh,
Akona mtoi mmoja. Unaona, do you feel unaweza anza one nil?
Mi naweza anzia 1-0. Juu sichezi mtoi na chase mdemu. So si kwa makosa yangu ama kwa kupenda kwangu mdemu ako na mjunior, unaona?
True.
Okay, will you provide for the kid?
So why not?
Ukishapenda mwanamke, unapenda pia
Unapenda pia mtoto wake.
Because juu unajua hii story
mtoto.
I'll have a contradicting answer.
inaanzaga sijui
Acha malizie, malizie.
My feeling. Oh, maliza, maliza, maliza.
juu unaona story mingi sana zinakuja kwa hiyo co-parenting, sijui huyu mama junior na baba ya huyu mtoi. Most of the time unapatanga maybe hata hawako in good terms, unaona, inaletanga story mingi sana. Unapata maybe mama mtoi anakuja anasema sijui mzae ali lost ama wengi sana wanaingia mitini, si ndio, ama alidedi, unaona?
Alidedi.
Na ndio ifike hiyo point mnakwanga mmediscuss sijui so and so and so nini, ndio ikifika hiyo point unajua kama tutaachana na mimi junior yako, unajua way forward, unaona? So like ni kama mimi si nimeingia kwa life ya huyu dem, nimepata kwa mjunior. So best mi mama yangu venye mimi amenilea like yeah, take the kid as yours. Yeah, unajua pia utajipea pressure mob ati sijui story mingi mingi mingi. So God akiwa bless huko mbele muongeze mwingine, iko sawa. So hapo una treat.
But do you think,
So huyo mwingine pia akikuja in the picture sasa kama ni wangu, na watreat wote equal, unaona? Ndio huwezi feel.
okay, niko na swali.
Sawa.
Sawa. Most of the boy childs, sawa. Unajua boy child kuna sio fika anaanza at some point unapata huyu mtoi ni mdogo na ameanza kuingia into drugs or that, and you try telling him, and at a point huyu mtoi anaanza kwa kichwa ngumu na atakwambia, "You're not my real dad." Sawa. And you can't tell me anything. Do you think that you can take that or something?
Hiyo sasa unajua hiyo unajua sasa ni discipline ya mjuni. Mimi sikuingiza kiburi kwa huyu mjuni.
Huyu mtu huyu amereiziwaje?
Unapata mtu hivi zio so and so. So the best thing yenye you can do is being there for the kid, unaona? Like unaona nowadays
Provide for the fees and
unapata nowadays watu wameingia kwa drugs, ma youth nini, Gen Z, mtu hata huyo mtoto anasumbua shule, ma suspension nini. The best you can do for the kid, ajue uko hapo for him or her, unaona?
Okay, you can be there, sawa.
Juu
At some point utamhit na the reality. Sawa. But huyu mtoi kichwa ngumu, sawa. Na mtoi anajua wewe si biological father wake.
Yeah, ni sawa.
Sawa.
Mimi pia najua mimi si biological father.
So huyu mtoi atapata guides. Umemlea kutoka childhood and then venye amegrow amekuja na ile disrespect.
Ona point of ngoja kidogo.
I think hiyo inaweza
Ngoja hata ni cut short. Ina depend relationship yako na mtu wewe since day one.
yeah. I think venye unasema umemlea
That's why ataamua cheki, ataamua ama atakurespect ama atakudisrespect. Yeah.
Na niwaulize.
But pia unajua
Hamjaelewa hii point yake, anasema
It's very
kiburi ianze.
atafika tu mahali kiburi tu ianze kuchukia tu
definitely
Okay, kiburi ianze.
ukimwambia kitu
haiwezi toka from
Nikuulize, ianze.
kuna ile tu stage
inaweza
So like
haiwezi kuchukia tu bure yani.
anafika azina sijui na
nikuulize.
Bure tu, bure.
inaweza high schooler.
Nikuulize.
Mi nimeshuhudia high schooler
Lazima kuna
Acha.
mboy babake ako very humble, ako na mamake amekaa sawa, ako na ma siblings wako na kafiti, hakuna siku mistreatiwa.
anatreatiwa tu vizuri lakini na stepfather, lakini kuna mahali anafika tu anachange.
But this guy akienda pale boarding ama akienda pale shule, remember ana attract another character apart from yenye amepata kwa nyumba, sawa. So unapata huyu mtoi kuna ile kitu yenye anaona pale shule watu wanafaa, of which it comes as a peer pressure, sawa. And you know siku hizi mayouth, hata sasa ukienda kuambia mtu wa high school being intimate at this age is very bad, do you think atakusikiza?
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu, sawa. So at a point huyu boy child ataingia into sex or something, ataingia into drugs. And some point utapata you have to tell this kid the reality. Mimi hizi vitu ni mbaya, utampiga, utamfanyia kitu, sawa.
But since ashaona ile behavior ya huko enye ameadapt, unajua shule wasee wa au maboy wenye wanatumia drugs wenye huko don't cares. It starts hapo shule. Ataongelesha mwalimu vibaya, akikuja kufika home ni suspension, sawa? Of course suspension, umeshaongelesha mwalimu ama mmelipigana or something. Ukikuja mwambie, unadhani atakuwa anataka kusikiza? Hata no make sense. So like, can you take that as a stepdad?
I think like hata so uko kwa hiyo relationship, so because of the lady, si ndio? Ule mother mwenye ulipatana na yeye. But I think in another direction kuna huyu mzazi wako, huyu kijana bado ama mdem, si ndio? Bado ako kwa picture. Kuna time atataka kuona mtu huyu ama atataka anamvisit, si ndio? Lazima kuna ile kutakuwa na ile contact yake na the ex. Lazima kutakuwa na hiyo contact. So ideally in most situation kuna kuwa na hiyo kurevisit, si ndio? Juu hiyo ni rahisi sana. I think you guys are getting what I'm saying now.
Get.
Sorry, today I'm using a lot of English.
Ile kadri.
Unanielewa? So kutakuwa na, there will be a lot of contact with this lady. Watakuwa na meet. That's for one. Maybe amepeleka mtoto. Mtoto maybe ni mdogo, anampeleka out. Anampeleka aone mzee baba yake.
Na si unaona that brings the disrespect of this man mwenye anakaa na lady.
You're not in the picture.
Eh,
Because umse anajua babake ndo ule, sawa? So you can tell me nothing.
As in, unaona kama hiyo yenye unajaribu kusema, Junior ametoka shule nini ameanza na kiburi. As a parent, mimi as a responsible parent ningetaka kujua root ya hii kiburi ya mtoto inatoka wapi. That is parenting.
eh, inatoka wapi?
Parenting is not easy.
Eh,
Sure.
Haikuangi easy.
Na utamwambia, but
So nitaenda, so nikiona huyu mtoto nyumbani alikuwa hivi hivi na hivi, but akienda shule arudi anakuja na kiburi, nitarudi shule niende niulize walimu
anaweza eh,
Lazima kuna kitu inaendelea.
behavior ya huyu junior iko aje, because kama uko home uko sawa, uende shule ukuje kiburi
kuna kitu inaendelea. Na
I think you're not getting me.
inapanda.
kama ako home na bado ako na hiyo kiburi.
I'm saying, sawa, huyu mtoi already ameshapewa suspension. So you know the problem is where? Kwa shule, right? Hii ni kitu asha adapt. Sawa? And as a parent, unafaa umuongeleshe. Hautampiga, hautamfanyia kitu, but unafaa umuongeleshe. This child knows that wewe si biological dad.
It's okay.
Anajua baba yake. Sawa?
It's okay.
So wewe ukikaa chini umuongeleshe, ataona like, what are you even telling me? As a high school kid, I don't know, you're just wasting your time. What are you even advising me?
Cheki, niwaambie story yangu. Madhangu alioleka na mimi. Sawa. So mi ni victim. Kwa hii story yenye nime bring up. So mama akioleka na mimi, I'm sure mzae alimwambia nakupenda na mtoto wako. So after tutoto twingine tulikam, mzee akaanza kuchange.
Unafungua zipu, unafungua roho.
Unaona? Unafungua roho. Unaona? So ni ile unapata unatoka shule, watu wamebeba vitu fulani, unaitisha, unaambiwa wakukatie. Then unajua mtu ni mdogo, anaona akikukatia itaisha. So hiyo trauma nini. So yeah. So mi hata nikujanga kujua yeye ndiye alifanya nikajua si mzee wangu. Hiyo ni makosa ingine. Alifika mahali akasemaje, kuna kaissue tu kali happen. Akasema onyesha huyu kijana babake. So hapo ndo nilijuaga sina nini? Sina mzae.
Na ulikuwa unampea respect.
Wallahi respect. Hadi wa leo sijui mdi respect.
So angefanya hivyo angejua.
For real. Yes, ingejua hadi unacheki wachikia ma
Ni inakuwa ngumu sana by the
So like unaona.
siblings wamekaa kujua juzi ati mimi huyu mzae atushei dad. Wale wamekaa kujua juzi juu nini? Huyu jamaa. Ili tu ushaipata wanaume huongea ili hauli. Yeye anaongea tu sana.
Unaongea bora ongea.
Unaona kama historia yako. Hauwezi disown the kid ndio amekuja na hiyo kiburi. Hauwezi.
Huwezi mdisown.
Na hii kiburi.
So
Leo mko deep, leo mko deep hadi Fei ana take notes.
Like huwezi disown mtu.
Yeah, huwezi.
Sawa? But nimekuuliza, do you like, can you take, unajua mi nimeona mamangu akilea mabro.
Take notes.
Sawa? Because si wote tulikuwa boarding school. Sawa? Bro atakuja apewe nini? Sawa? Mama atatry to solve. Raising a boy child is not easy. Especially for the lady. Sawa?
Wind up.
So like, I don't think that
Okay, kwako ni is it right or haiwezi?
Wewe unaweza olewa ukiwa one nil.
Nini? I don't think that I can get married.
Na unaweza olewa mimi huyu amekuja na mtoto.
Wewe umesema
No.
Huwezi. Huwezi. Sawa.
Eh,
Like unaona, huwezi disown the kid over hiyo episode. Hizo ziukua. Like, but unajua venye wanasemanga parenting done the right way is a heroic act.
Akili ni akili.
You get?
Eh.
Yeah. Like Adri.
Eh.
Lazima nijidai.
Sasa
mi nikimalizia, wacheki hii, mi nikimalizia ningesema hiyo ishakata.
unajidai man. Eh. Right after the break.
Si nishakata.
We'll be right back after the break. Welcome back to a break manze. Imekuwa very deep. Very deep.
Labda sahii anafaa kuambia ukweli. Sahii si ile time yetu yenye ulikuwa unaficha mdem, unamwambia, unamficha mficha, unamwambia sijui nini.
Nishaanza.
Sahii unamhit with reality. Sawa. If you go do this and this and this, utaacha shule, utakuja kuzaa. Sawa. Ukikataa nini kuacha shule, ukiendelea hivi utapata ugonjwa ama utafanya nini na nini na nini na nini. Unaona? Ule mdem hataona like huyu msichana ananikataza kenye nafanya, ananiprotect. Na umwachilie, wewe enda. Nimekwambia the very bad side and the very good side. Choose yourself.
Mi vile naona, tusiekelee hata stori za boarding ama shule, na depend na wewe binafsi. Wewe unataka nini kwa life yako? Unaona? Wewe unataka, umechagua kuwa mlevi,
Kunywa.
kunywa. Umechagua kuwa mwizi,
Iba.
Iba.
iba. Umechagua kuwa pastor, ombea watu.
Lala.
Unaona? Ombea watu.
Umeamua kuwa president. Iba.
But at the same point, you must hit this kid with the reality.
So yeah.
Hata tuende wapi, utamwambia ukweli, lakini akiamua kwenda kuiba, wacha ibe ukiwa ushamwambia. Wacha ingekuwa hiyo shimo ukiwa ushamwambia.
Do you think ina depend vile mtu amekuwa raised akiwa mtoi?
Yeah, ina depend. For me, nimerizwa na mamangu, nikiambiwa Lucy, ukienda ulale na mwanaume utapata mimba, utawacha shule, utakuja kukaa hapa ufanye nini?
Yeah. Kitu fulani ni mbaya. Yeah. Exactly. Yeah.
Na akaniambia enda. Sawa.
Anakuachia dunia.
So sahi
Anakuacha. Nimekuambia mimi as a parent nimekuambia.
all times magirl ndo wanakuanga at risk sana.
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 God damn.
Sana. Because one step mistake. Huyu mtoi ashakuwa mother na yeye ni mtoto. Na yeye ni mtoi.
Na maisha yake imekuwa messed.
So either shule ama ale mtoto.
Hiyo ni madharau.
Madharau. Yeah.
Alafu ujue atakuwa forced kuachia mtoi mamake ndo aende amalize form 4.
So mtoi. Yeah.
Furthermore, baba yao mtoto.
Ni student.
Nyinyi wote kuna story nani aliniambia ya Kuzo na kuzo. Nipe story, nipe story.
Hey, my Lord, tell me why.
Hi cousins.
Hai.
Sawa.
Mm.
I'm schooling with this girl.
Rigiji alisema hey cousins, alafu ikaendaje?
I'm schooling with this girl. She was my best friend at form 1 and form 2. Sawa. And then form 3 aka get transferred. Akaenda shule ingine. So after tukiwa form 2, cousin yake alijoin. Alijoin shule boy sasa. Tulikuwa tunasomea mixed. So kufika form 2, tukienda form 3 aka transfer. Basi mimi nikabaki kwa ile shule.
Mbona kuna mix ya?
So after form 4, unajua we kept talking na yeye. We kept talking nini tukiwa home. So after form 4, unajua si mimi nilikuja huku yeye anakaa macha nini. Later on naona ako na ball.
Eh.
Tunakaa tunakaa tunakaa, naona mtoi nini. And then so anakuja ananiambia, "Lucy, unajua mtoi nilipata na kuzo wangu Evans."
Sasa mdem kuzo mdem ndiye anakwambia.
They knew each other. Walikuwa wanajua.
Walikuwa wanajuana makazi.
Okay.
And they ended up doing what?
Ndio maana niliendea bibi Ethiopia.
Unaona? So like after wamezaa,
Yani my cousins were they end up seeing cousins.
after wamezaa wakaambia wazazi wa boy na
Wakijua.
Mhm.
wakaficha wazazi wa dem. Unaona? At some point au wazazi wa boy wakaacha kusupport tu mtoi.
God damn.
So the girl was telling me ati anatafuta venye ataambia mamake na babake. And then I'm like, hii ni kitu ungekuwa ulimalizana nayo kitambo sana. Sasa ungekuwa way far. So siku ingine ananipigia simu,
Gavana sikia imeallow hizo.
ananipigia simu, ananipigia simu ananitisha 50
Lakini makuzo wanakulana. Baya.
Wewe unaweza kula kuza yako
bob.
Naanzaje?
Kama hujui.
Oh yeah, kasi jui na hela.
kama unajua.
Nah. Hiyo ni swali.
Common sense, okay?
Is
Eh, hiyo ni
Shida si hiyo.
that a question?
Shida ni the boy ni mdogo na 2 or 3 years.
Age is just a number.
Si miaka, age is just a number.
kwa ude.
Age is just a number kwa kazini yangu, we ni mdogo wangu.
Lakini uboy kana mbao, age is just a number, si ndio?
Eh, just
Damn
But
Aya, endelea.
it.
hao walikuwa wanajua they were
sinaona alikuwa mdogo
Walikuwa wanajuana.
huko ona hata news sijui sister na brother.
lakini ale.
Unakumbuka kuna time sister na brother
Ile ujinga.
Oh, wale wawili.
bana.
Ujinga hapana.
It was very ujinga.
Ati wanadozi pamoja wazee.
Eh?
Sisi na bro. Yeah. Ah, pigana munju bwana. Ah, chukua sisi hapa piga munju.
Na wanafanana.
Na wanafanana.
Wanafanana wazee. Wallahi.
Wanafanana man.
Ah.
Hadi wanasema till death do us part.
Wananizama Telegram
We.
Ah.
Sasa nani ataletewa mahari?
So sis, as in
Hata venye naangalianga hivi mimi brother yangu hawezi kuwa type yangu.
Huh?
ndugu sis na bro wanafanana na
Blood.
na wanakulana
wanakulana.
Blood.
vibaya na wanasoma shule moja.
Wanakaa keja moja.
Hey, akimaulana.
Ni mwisho wa dunia inakaribia.
Hata brother yangu hawezi kuwa type yangu.
Na uko na mawana.
God damn it.
Hebu sikia huyu.
God damn.
Ati nani nini?
Brother yangu hawezi kuwa type yangu.
Hmm?
Ati na brother yako na mtu wa soko.
Aki wala hawezi.
Ni vile tu mtu mzuri.
Aki, how do I see you and see love? And you are my blood brother. Mungu wangu, siwezani.
Kuna bwana ile brotherly love.
Mimi si hiyo ni
Sawa. Ile ya familia.
God damn.
Lakini kwenda hiyo extend
Hiyo iko sawa. Sasa
But yeah, ikifika kwa hiyo extent nayo ni noma.
zo.
Hiyo ni noma.
Ameenda sana.
mimi hata sister yangu siwezi mbao ni
We?
Sasa nani anaweza mbao ukiona?
hata sina shida.
Hata si hiyo nguvu inatoka wapi? Ya kumbao hadi.
Ai, ati nakuona, eh.
Nimenusia hiyo story.
We
Hata wengine hata kuhagiana na masi. Eh, wewe ni nini? Ni nini?
Ni hadi
Kwani huwezi hug sister yako?
Like wengine unaenda kushika
Na mimi sister yangu na mahali.
Mimi
unamhug, lakini unaona kuna wengine wanaweza fika, we ni nini bwana?
siblings wangu nimeanza kuwa hug juzi. Unajua tukiwa toi, vile umegrow unajua hug ni ubeshte saa hizi unajua, lakini ukiwa mtoi ilikuwa tu ni
Venye umegrow, mbona nakuhug? Mbona nakuhug wewe? We keep distance. Ukiwa mdogo unahangaiki.
Tukiwa toia.
We are not supposed
Keep distance.
But unaona the more una age, eh?
Distance.
The more una age, the more una get experience ya vitu zingine.
Sure.
Experience
I think
So unapata ile utoi inaisha, si ndio?
your
hii episode imekuwa very familiar.
Sana.
ya mafamili.
Story of family.
Yeah, family.
No family.
So if you're familiar with the story, you just comment,
Mafamilia.
Man,
share, like, subscribe.
manze mdungi yako ako kakengele manze, si ndio?
Ni kadri.
Bonyeza
Subscribe.
Hiyo kengele na hiyo wewe umejua kengele.
na ushare.
Acha msema ende
Kenge.
ni
mseme ring.
Hiyo kelenge hiyo sasa.
Kengele ni kutembea ndere.
Hiyo ni kengele ding ding ding.
Kijaluo.
Kengele. Ah, si unajua kuna kengele na kengele.
Mbona niangalia?
Okay, maliza show bwana.
Vile umeitamka.
Fei maliza show.
Malizeni show tuende home.
So kengele inalianga ding.
Adios.
Hadi
Guys, adios.
Adios.
Till next time.
Muchachos.
best imekuwa poa.
Bye bye.
Nasema muchachos.
Leo pia amekuwa amenyamaza sana.
Au revoir.
Sijui niambie. Sijui imekuwa best.
Tupatane next episode, guys. Bye. Bye. Acha kunizungusha bana.